Makusudi kabisa ya ziara hii, sisi tunayo bajeti ya mwaka 2020 na 21 ambayo inaisha tarehe 30 mwezi wa 6 mwakani. Sasa bajeti hii kwenye utekelezaji wake yako mambo mengi ambayo tuliahidi kwenye kampeni na mengine tuliahidi tukiwa na uhakika ya kwamba yapo kwenye bajeti tumeyatenga. Tunakwendaje kuyasimamia tutakapopata nafasi hii? Tunawashukuru wananchi wa Nyamagana, wametuamini wakatupa nafasi kubwa ya kuwa na mbunge na madiwani 18 wa jiji la Mwanza. Kwa kazi tunaoifanya sasa kwenye ziara hii, tutakuwa na ziara ya siku 3 mfululizo. Leo tumeanza na TARURA kwa sababu tunazo changamoto kubwa za miundombinu ya barabara. Hizi kata tunayo zaidi ya miradi 19 ya barabara. Leo tumetembelea miradi isiyopungua 9 peke yake. Miradi hii ni miradi ya barabara ambayo hivi tunavyozungumza, miradi yote tuliyoipitia leo tayari tunao wakandarasi ambao wameshapewa kazi na wako tayari kuingia site na kuanza kazi mara moja. Tumepita kwenye mabarabara korofi sana. Mmeona tumeanzia kata ya Mabatini, tumekwenda kata ya Mahina, tumekwenda kata ya Muhandu, tumekwenda kata ya Igoma kule Kakebe, tumekwenda kata ya Kishiri, tumekwenda kata ya Rwanima, tumekwenda kata ya Mkolani, tumekwenda kata ya Butimba na sasa tuko kata ya Isamilo. Kote huku kila barabara tuliyoikagua leo itakwenda kujengwa kwa kiwango kilichokusudiwa, kwa zege, kwa changalawe, kwa mawe, kwa lami. Tuna jumla ya bilioni 1 na milioni 889 ambazo fedha hizi tayari ziko kwa ajili ya barabara za awamu ya kwanza, na barabara zipatazo 10 tutaanza muda sio mrefu, ziko kwenye manunuzi, wanatafutwa wakandarasi. Kwa tutakapopata wakandarasi na zenyewe tutakwenda kuzitembelea kama tulivyofanya leo. Lengo ni kuhakikisha changamoto zote za barabara tulizowaahidi wananchi tutashughulika na kuzitatua baada tu ya kupewa nafasi. Tumeamua kuanza nazo na hakika tutashughulika nazo mpaka zitakapokamilika. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuachia fedha. Fedha hizi ninazozungumza bilioni 1 na milioni 889 tayari ni fedha tunazokwenda kutengeneza miradi hii kwenye hii hatua yetu ya kwanza. Hatuna shaka wakandarasi waliopewa kazi hii watafanya kwa ubora, wataifanya kwa umakini, na mainjinia wetu na wataalamu wetu wa TARURA ambao mara zote tumekuwa tukiwaamini wakitufanyia kazi nzuri watakwenda kuzisimamia vizuri, kwa sababu ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza kutatua changamoto na kupata watu wenye ubora, tukitumia zaidi makandarasi wa ndani, na kazi zetu zote zinafanywa na makandarasi wa ndani, na hii ni hatua kubwa ya kukuza uchumi wetu wa ndani. Kwa mimi niseme tu wito kwa wananchi ni kwamba kazi hizi zinapopatikana, kwanza tumeomba vijana wetu kwenye kila kata wawe na chachu ya kufanya kazi hizi na wakandarasi wawape kipaumbele. Lakini cha pili, kuhakikisha ya kwamba kazi zote tunazozifanya zianze kwa wakati na zikamilike kwa wakati, kwa sababu safari tulionayo ni fupi na sisi tumedhamiria kuifanya kwa kiwango kikubwa sana. Umoja huu mnaouona leo wa viongozi wa chama, mstahiki meya, madiwani, ndivyo tulivyojipanga kwenda mpaka kuhakikisha tunafika mwisho wa safari tukiwa tumetimiza malengo ya wananchi wa jimbo la Nyamagana kwenye kata zetu zote 18 ili tufikie malengo na ahadi tulizoahidi kwenye uchaguzi kupitia ilani yetu ya uchaguzi. Na tunaendelea kumwombea afya sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndio mtu anayeruhusu matumizi ya bajeti tuliyoipanga. Amefanya hivyo mara nyingi na sasa ameendelea kufanya baada tu ya uchaguzi, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunasimamia kazi hizi zinakamilika kwa wakati na wananchi wanapata fahari ya kukichagua Chama cha Mapinduzi.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako, zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.